Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuweza kukutana pamoja katika ibada ya leo ya Ijumaa, tukimuomba Mwenyezi Mungu inshallah aijalie ibada yetu iwe ni ibada makbula na iwe ni sababu ya sisi kufaulu fi dunya wal akhirah. Waislamu ndugu zangu, unapoisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ukaangalia matendo yake, namna alivyokuwa akiamiliana na maswahaba, namna akiamiliana na wakeze, namna akiamiliana na wasiokuwa Waislamu, namna alivyokuwa akiamiliana na watu mpaka katika vita, utaona kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuachia darasa ambalo lamtosha mwanadamu katika maisha yake yote biljumla. Msome Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye na masahaba alikiamiliana nao namna gani? Yeye na wakeze alikuwa akiamiliana nao namna gani? Biljumla, ukimsoma Mtume Muhammad utaona maajabu katika tarikhi yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa katika utu uzima wake. Mtume aliwaambia masahaba, ma min nabiyyin illa waqad ra'a al-ghanam, hakuna mtume yoyote ila kabla ya kutumilizwa alikuwa ni mtunga mbuzi. Masahaba wakamuuliza Mtume, wa anta ya Rasulallah, wewe pia ulitunga mbuzi? Mtume akamwambia, naam, ala qararita li ahli Makka aishu minha, nilikuwa nikitunga mbuzi wa watu wa Makka nikipewa visenti vikinisaidia kuishi visenti kama vile. Suali ambalo ni dharura tujiulize katika maisha, kwa nini mitumi walikuwa wakitunga mbuzi? Mbona isiwe ni ng'ombe? Mbona isiwe ni wanyama wengine? Kwa nini mbuzi? Ni kwa sababu ulamai wasema mbuzi ndiye mnyama ambaye tabia yake haizoeleki, na ndiyo tabia ya binadamu. Binadamu tabia zao kama walivyozungumza ulamai wasema binadamu tabia zao zimewazidi hata mbuzi, namna ambavyo kwamba zimetofautiana. Lakini pamoja na kutofautiana tabia za binadamu, utamkuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweza kuishi nao na kila mmoja akampa nafasi yake katika maisha.
Angalia Mtume atuambiaje sisi? Atuambia mudaratu nasi sadaqa, kule kujua kuishi na watu ni sadaka. Nini maana yake? Yani ukijua kuishi na mtu mkali waandikiwa sadaka, ukijua kuishi na mtu mpole waandikiwa sadaka, ukijua kuishi na mtu ambaye ni mroho waandikiwa sadaka, ukijua kuishi na mtu ambaye apenda kutukana waandikiwa sadaka, ukijua kuishi na mke ambaye ni mkorofi katika nyumba hamalizi maneno waandikiwa sadaka. Yani hawa watu namna utakavyojua kuwaweka katika maisha, kila mmoja ukamweka kwa tabia yake alivyo, wewe umewapa kazi malaika kila siku wa kuandikia kuwa umetoa sadaka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alifaulu katika jambo kama hili, na ndiyo ukisoma katika ayat Qur'aniyya ambazo kwamba zilimpa Mtume mwangaza wa namna gani ataamiliana na masahaba, zisome hizi aya. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu asema bismillahir rahmanir rahim, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Soma aya pili Mwenyezi Mungu aliposema wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Soma aya tatu Mwenyezi Mungu amwambia Mtume fasbir sabran jamilan. Soma aya nne Mwenyezi Mungu amwambia Mtume fasfahi safha aljamil. Soma aya tano Mwenyezi Mungu amwambia Mtume wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Sallu ala habibikum. Ukizisoma hizi aya ndugu yangu Muislamu, utaona muashara wa Mtume Muhammad kupitia kwa aya hizi ulikuwa uko namna gani, kwa sababu Mtume Muhammad kama walivyokuwa wakizungumza ulamai wasema Mtume kana Qur'anan yamshi ala wajhi al-ard, Mtume ilikuwa ni Qur'an, namna Qur'an inavyosema ndivyo Mtume Muhammad anavyofanya sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Na ndiyo ukichukua shahada, ukichukua tazkia ya masahaba waliokuwa wakimfanyia Mtume Muhammad, lau utaketi na masahaba uwaulize, je, Mtume alikuwa namna gani kwenu? Utawaona namna wanavyokueleza, wakueleza tabia ajabu aliyokuwa nayo Mtume. Tabia hii Mtume aliipata kwa namna gani? Aliipata kupitia kwa aya hizi na aya nyinginezo ambazo hazikusoma, lakini ukisoma aya zote utaona vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiishi na masahaba. Miongoni mwa waliofanya tazkia ni Sayyiduna Anas. Sayyiduna Anas asema, ma masastu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillah wala shamamtu raihatan qattu atyaba min raihati rasulillah. Asema mimi sijampa mtu mkono, mkono wake uwe laini kama mkono wa Mtume Muhammad, wala sijaketi na mtu nikamsikia atoa harufu mzuri kama nilivyokuwa nikiipata harufu mzuri nikiketi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema walaqad khadamtuhu 10 sinin, mimi nilimtumikia Mtume miaka 10. Katika miaka 10 yote Mtume hakuniuliza lima fa'alta wa lima lam taf'al. Hakuniuliza Mtume mbona umefanya hivi, mbona hukufanya. Mtume alikuwa haniulizi jambo ikiwa limefanyika la makosa. Mtume alikuwa akisema qaddara Allahu wa ma shaa fa'al, haya yaliyofanyika Mwenyezi Mungu ameyakadiria, na maadamu Mwenyezi Mungu ndivyo alivyokuwa ametaka, ndivyo mambo ambavyo ni lazima yalikuwa yafanyike. Huyu ndiye Mtume Muhammad na masahaba mbalimbali ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliishi nao, na masahaba kama wale walifanya tazkia, wakatueleza vipi Mtume Muhammad aliweza kuishi na wao maisha ambayo kila mmoja wao alikuwa akiitakidi kuwa Mtume ampenda yeye kuliko mtu mwingine. Waislamu ndugu zangu, Miongoni mwa tabia ambayo leo tumeikosa katika maisha na dakika tulizonazo ni dharura tuisome kwa Bwana Mtume Muhammad. Je, alikuwa akiamiliana nayo vipi tabia hii? Ni tabia ya mambo madogo madogo, kulaumiana lawama zisizoisha. Maisha yetu leo, ndugu zangu, kuna watu huteta, ni ndugu pengine. Watu wale lau utaangalia ni kwa nini wateta, utakwenda kukuta lawama wanazolaumiana ni lawama ndogo ndogo, ni lawama ambazo lau kila mmoja angelikuwa amemsoma Mtume Muhammad asingeliziona wala asingeliweza kumchukulia mwenzake. Lakini kwa sababu ndugu zangu, Mtume hatunaye katika moyo, tukimsoma Mtume katika vitabu twasoma ni mujarradi wa kusoma tu, wasoma ile angalau upate mtihani, wasoma kwa sababu ni story wataka kupita. Hatuna ile ataamuqu dirasi, hatuna kuisoma sira ya Mtume kwa undani ili tuweze kuchukua mafunzo tuyatie katika maisha yetu. Sasa ukisoma tarikhi ya Mtume Muhammad utaona Mtume anapoamua kuwalaumu masahaba alikuwa akiwalaumu kwa sampuli nyingine. Mwangalie Mtume katika lawama, Mtume alikuwa kwanza hataji mtu. Mtume alayhi salamu alikuwa hataji mtu. Angalia hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipoambiwa na Mama Aisha. Mama Aisha amwambia Mtume, ya Rasulullah, amekuja Barira yuwataka nimsaidie na okia 9 akajikomboe kwa wale waliomiliki awe muungwana. Mtume amwambia Mama Aisha, kama unazo okia 9 msaidie, lakini weka sharti kuwa walai ni yako. Barira amekwenda kwa wale waliomiliki, awambia Aisha mke wa Mtume yuko tayari kuzitoa ukia 9, lakini asema akisha kuzitoa nikiwa mimi ni muungwana, walai ni yake yeye, si yenu. Kizungumza walai, wale ambao wasoma fiqh waijua ni kumsimamia mambo yule unayemwacha huru baada ya kuwa umemwacha huru. Wale mabwana wamekataa, wasema lazima walai iwe ni yetu. Mtume alayhi salamu akamwambia Mama Aisha, wape ukia 9 na uweke sharti ya wala. Kisha Mtume akapanda juu ya mimbari akatoa khutba. Mtume yuwataka kuwalaumu wale mabwana, na alikuwa na uwezo wa kuwataja majina mmoja mmoja. Mtume alikuwa na uwezo wa kusema fulani fulani fulani, lakini angalia sira ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume hakuwataja. Mtume aliposimama katika mimbar baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumsifu Mwenyezi Mungu, Mtume alisema ma balu aqwamin yashtarituna shurutan laysat fi kitabillah. Mbona kuna watu hawataji? Mbona kuna watu waweka sharti ambazo hazimo ndani ya Qur'ani, sharti kama hizo. Kisha Mtume akasema atakayeweka sharti ambayo haimo kwenye Qur'ani, hata kama ni sharti 100, sharti hizo ni batila, zimebatilika. Lakini angalia tabia ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakupanda juu ya mimbar akaanza kuwataja watu na kuwakashifu majina yao kwamba ni fulani aliyefanya, ni fulani aliyefanya. La, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atufundisha. Mtume alimtuma Ibn Lutbiya. Alimtuma Ibn Lutbiya, amwambia nenda ukaenda maeneo fulani ukusanye zaka uilete. Ibn Lutbiya amekwenda ameikusanya zaka kwa amri ya Mtume. Alipokuja amekuja na mafungu mawili. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, ile zaka ulionituma ni hii, ama hili fungu la pili wale mabwana wamenipa zawadi, hili ni langu. Mwaona ufisadi huo? Hata wakati wa Mtume ulikuwako ufisadi, kwa lugha nyingine hongo, rushwa. Amwambia Mtume, nimepewa mafungu mawili, hii ni ile ukanituma zaka, lakini hili ni langu, nimepewa ni zawadi. Mtume alayhi salatu wassalam akapanda mimbar.
Hakumtaja Ibn Lutbiya kwa jina katika riwaya zote. Ibn Lutbiya ametajwa na walioipokea hadithi, lakini Mtume alipopanda mimbar hakumtaja Ibn Lutbiya. Mtume lugha aliyozungumza asema ma balu rijalin, mbona kuna watu na watu masehemu waende wakanifanyie kazi, wakija wanaambia hadha li, hiki nchangu, wa hadha laka. Mtume akawaambia ikiwa nchako sungekaa kwenu ukangojea kaongeletewa, umepata kwa sababu mimi nimekutuma. Kwa hivyo ukikipata kikija hapa, kwanza kiingie mikononi mwangu, kisha mimi ndio nitaangalia nitakugawanyia kiasi gani. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Na lau kama ni chako, keti kwenu uangalie kama watu wataleta. Lakini tunachokisoma ikhwata alislam ni kwamba kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa hana uslub wa kuwalaumu masahaba wake kwa kuwataja majina kama njia ya kuwafedhehesha, kama njia ya kuwaaibisha, kama njia ya kuwakomesha watu kama wale. Bali Mtume linapotokea jambo, lugha yake kubwa aliyokuwa akiitumia alikuwa akisema imma ni mabalu aqwamin, au alikuwa akisema mabalu rijalin, au lugha mfano wa hizo. Lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa hawataji masahaba kwa majina yao kwa sababu ya kuhifadhi ile sum'a na karama ya yule ambaye ameyafanya mambo kama hayo. Bal utamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupeleka mbali zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuftahiwa Khaybar, masahaba warudi, walitembea muda mrefu, masahaba wakachoka, mpaka Mtume akiwaambia pumzikeni tulale, ni usiku na ni usiku mwingi. Mtume Muhammad akiwaangalia masahaba na yeye mwenyewe alivyochoka, ajua kwamba tukilala alfajiri yaweza ikatupita. Awaambia masahaba, man yahfadhu lana salata alfajr, ni nani ambaye atatuhifadhia swala ya alfajiri? Mwajua maana kuhifadhi swala ya alfajiri ni kwamba ni nani atakayekesha? Watu wote wanlala, watu wanchoka, lakini yeye asilale, akae kitako macho mpaka ifike alfajiri, atuamsha tuswali. Nani? Maswahaba wote wanchoka, kila mmoja asikia usingizi. Hakuna hata mmoja aliyeinua mkono kumwambia Mtume, mimi ya Rasulullah nitakesha. Bilali akainua mkono akamwambia Mtume, ana ya Rasulullah, ikiwa watu wengine hawainui, mimi ya Rasulullah niko tayari nikeshe. Mtume akamwambia maswahaba, laleni, Bilali atatuamsha alfajiri. Sayyiduna Bilali akatawadhi akaanza kuswali, anchoka na yeye akasimama akaanza kuswali, akaswali mpaka akachoka. Akasema ngoja nikae hapa kidogo nitegemee, ningoje alfajiri na haiko mbali. Alipotegemea na yeye usingizi ukamchukua na yeye akalala. Watu wakiamka asubuhi, jua limeanza kuwachoma. Akiangaliwa Bilali ambaye ndiye aliyechukua ahadi, jua koroma. Sasa wafikiria Mtume atamlaumu vipi Bilal? Kwa sababu Bilal ndiye aliyesababisha Mtume na masahaba wote kukosa salatul fajr. Yeye ndiye aliyechukua ahadi kuwa atawaamsha wenzake. Leo Bilali huyo huyo watu wameamka, yeye bado yapiga usingizi. Mtume akamwamsha Bilal, akamwambia Bilali, madha fa'alta bina, umetufanyia nini? Wewe umechukua ahadi kisha wewe mwenyewe umelala. Sayyiduna Bilali akafikiria nimjibu nini Mtume. Angalia jawabu alilomwambia Mtume, na Mtume hakumlaumu Bilal. Bilal amwambia Mtume, ya Rasulullah, akhadhani ma akhadhaka, kile kilichonishinda mimi nikalala ndicho hicho hicho kilichokushinda wewe ukalala. Ikiwa ni usingizi ulionishinda mimi, hata wewe pia si ulikuwa unalala kwa sababu ulikuwa na usingizi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwangalia Bilali, hakumwambia chochote kwa sababu amesema ukweli.
Hakumtukana Mtume wala hakutoa zile lawama ambazo lau ni mmoja wetu angelikuwa ameziporomosha. Mtume akaambia maswahaba, twendeni. Watu wakapanda farasi wakatembea muda kidogo, kisha Mtume akawaambia simameni tutawadhi tuswali salatul fajri qadaan. Watu wakatawadhi wakaiswali salatul fajri qadaan. Baada ya Mtume kupiga salamu akawageukia masahaba akawaambia, idha nasiya ahadukum salata falyusalliha idha tadhakkaraha, au kama qala, mmoja wenu akisahau swala mpaka wakati ukitoka, atakapoikumbuka aiswali swala kama ile. Lakini darsa ya Mtume Muhammad anayotupa ni muamala wake kwa Sayyiduna Bilal ambaye alichukua ahadi ya kuwaamsha. Leo Sayyiduna Bilal na yeye usingizi umemshinda. Mtume Muhammad aelewa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ndugu zangu, tunaposoma mifano kama hii katika sira ya Bwana Mtume Muhammad, ni lazima tuichukue mifano hii tuitie katika maisha yetu. Taban, si kwamba Mtume alikuwa halaumu, Mtume alikuwa akilaumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Sayyiduna Abdullah ibn Umar wakati fulani, alimwambia la takun mithla fulani ya Abdullah, la takun mithla fulani, akamtaja kwa jina Abdullah, usiwe mfano wa fulani. Ana nini? Akamwambia yule alikuwa akiinuka usiku akiswali, kisha siku hizi ameacha. Kwa hivyo na wewe kama unataka kuinuka usiku na kuswali, ukiinuka fuza, usiswali siku mbili, siku ya tatu nchoka ukawacha. Lakini ada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwajua maswahaba wake, na kama ni jambo la kulaumu, Mtume alikuwa akilaumu kwa uslubi ambao sahaba mwenyewe hajihisi kwamba mimi ni wa kulaumiwa. Bal wakati mwingine Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akiwakataza watu kuwalaumu watu waliofanya kazi kubwa katika dini. Kuna baadhi ya macho, ndugu zangu, kuna baadhi ya watu macho yao, akili zao hawalioni zuri unalolifanya, wao huona kasoro. Fanya mema yapande mpaka yagonge mbingu, wingu wa saba, lakini siku moja ukateleza, siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema hizi ni tabia za kike, hizi ni tabia za kike. Mtume alipokuwa akizungumza akiambia masahaba kwamba nimechungulia motoni nikaona wengi wanawake. Masahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, mbona wanawake wengi? Mtume akamwambia kwa sababu wanawake yakfurna al-ashir, wanawake hupinga wema. Mtume akasema lao utamfanyia mwanamke wema miaka 20, miaka 20 wazazi wake walikuwa hawajajenga ukawajengea wewe kwa pesa zako. Wazazi wake walikuwa hawana biashara, kwa pesa zako ukawafungulia biashara. Yeye mwenyewe ametoka mahali, nyumba aliyotoka riziki watu wala mara moja kwa siku. Alipokuja kwako yuwala mara ngapi? Tatu kwa siku. Amekuja nguo alizokuja nazo zimpasuka pasuka, begi lintoboka toboka. Wewe ndio uliokuwa ukimchukua ukimpeleka kwenye manguo, akichagua nguo atakazo. Leo akivaa nguo watu wote wamwangalia mara mbili mbili. Siku utakapoteleza teleza jambo dogo tu, Mtume asema yakfurna al-ashir, lugha atakayokwambia atakwambia kuanzia unioe mpaka leo tummaliza miaka 20 sikumbuki wema wako hata mmoja. Ile nyumba aliyojengea wazazi wako ile haioni tena. Haya yote maisha niliyokuweka hayaoni. Aona nini? Aona kosa moja tu ambalo leo umeteleza ukalifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatoa maswahaba waende katika vita vya Mu'ta. Tumevizungumza mara nyingi. Mtume amewambia maswahaba, kiongozi wa msafara ni Zaid ibn Haritha, akiuliwa ni Jaafar ibn Abi Talib, akiuliwa ni Abdullah ibn Rawaha. Akiuliwa Abdullah ibn Rawaha, chagueni katika nyinyi atakayekuwa kiongozi ni nani? Watu wakajua kwamba hawa watatu waenda kuuliwa, atakayepona wanne.
Taban Waislamu ida, Sayyidina Abu Huraira asema nimevihudhuria vita vya Mu'ta, asema makafiri walipotokeza mpaka Waislamu tulikaribia kukimbia, namna walivyokuwa wengi na silaha. Lakini Abdullah ibn Rawaha alikuwa akiwazungukia Waislamu na kuwaambia mashairi ya kuwatia moyo katika jihad na kuambia kuwa jamaa, leo ni mambo mawili, imma ni nusra au ni kufa mashahidi, hakuna jingine. Wakauliwa wote watatu katika vita ambavyo ukivisoma katika tarikh wenyewe wasema hakujaonekana vita vikali kama hivyo. Walipouliwa wote watatu, Waislamu washauriana na vita vyaendelea, ni nani kiongozi wa vita? Watu wakaamua ni Khalid ibn al-Walid. Sayyiduna Khalid akasimama akaviongoza vita, lakini akawa yuwapigana huku yuwafikiria nitawanasua vipi Waislamu na hawa mabwana wametushinda nguvu. Lakini kwa uhodari aliyokuwa nao mpaka akawanasua Waislamu, kuuliwa Waislamu 12 peke yake. Waislamu wakawa warudi Madina, hawakupata nusra ambayo Mtume alikuwa yuwaingojea. Sasa angalia watu ambao hawajui kwamba Waislamu kule walikwenda wakapambana na panga. Kuna watu walipowaona waingia wakaanza kuwaimbia wanafiki hao, waanza kuwapiga kelele, hao waoga, hao wankimbia, hao wampigwa. Ndugu zangu, sisi twafahamiana maneno yangu. Hawa maswahaba wamepigana na makafiri mamilioni. Wewe waonaje wapigane na mtu? Na si vita vya leo vya kuoteana, ni vita vya upanga, ni usimame nisimame, ima upanga wangu kushukia wewe au upanga wako unishukia mimi. Vita vya leo vya kuoteana, ni vya kulipuana. Wanafiki hawaoni kwamba hawa wamepata dharubu, wanachokizungumza wao na kuwazomea waoga hao, alfararuna, waliokimbia. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposikia maneno, angalia, Mtume hataki watu walaumiwe kwa sababu wamejaribu kadiri ya uwezo wao. Mtume alipowasikia wanafiki wazungumza, Mtume aliwafuata wale maswahaba akawaambia, lastum bilfarrarin bal antumul karrarun, nyinyi hamukukimbia bali nyinyi mmerudi, mujipange vizuri, muwaregelee tena makafiri kule waliko. Lugha ya kutia moyo, na ndilo ambalo kwamba limefanyika. Maswahaba wakajipanga wakarudi na wakaichukua nusra. Kwa hivyo Mtume Muhammad atuonyesha kwamba wakati mwingine mtu asilaumiwe, muangalie mtu madha qaddam, ni kitu gani amefanya. Ikiwa amejaribu kadri ya uwezo wake, isiwe kule kushindwa mara moja, kushindwa kidogo ikafanya mpaka ile kheri yake yote isionekane. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndivyo anavyotufundisha na sisi katika maisha yetu. Vipi ndugu zangu twaweza kuamiliana? Tatizo letu ndugu zangu, tatizo letu katika maisha, kuna baadhi ya watu akishika kukulaumu, hatta taquma samawati wal ardu, akipiga kona katika hili dirisha akikuona si ni wewe, akipiga kona katika huu mlango akikuona wewe, akisimama pale nje akikuona wewe. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa haulizi. Mtume alayhi salamu ameketi ghafla, baada ya murasala, baada ya kuandika na barua kwa muda, amekuja Wahshi. Wahshi aliyemuua Sayyiduna Hamza, ammi yake Mtume Muhammad, na baada ya kumuua akampasua tumbo. Hindu bintu Utba akavitoa vitu vya ndani vya Hamza akaviumauma, kisha akavitema. Mtume Muhammad alipoona yale mandhari yalimuumiza. Mtume aliapa akasema, vikitokea vita vingine nikiwapata hawa makafiri nitaua makafiri 30 ni wakatekate kwa sababu ya Hamza mmoja.
Na Mtume ni rahim, lakini angalia Mtume alikuwa ameghadhibika kiasi gani. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin. Mtu akikufanyia kitu lipiza vile vile alivyokufanyia. Hamza mmoja kwa watu 30 kuna kazi gani? Wahshi huyo amekuja mbele ya Mtume ataka kusilimu. Baada ya kupiga shahada, Mtume amwambia Wahshi, nieleze umemuua vipi Hamza? Akawa amueleza Mtume, Hamza alikuwa yuwapigana hivi, yuwafanya hivi, mimi nilikuwa nina fumo, nikamuotea, nikamrusha la nyuma likamuingia mpaka likatokeza upande wa pili akaanguka, kisha akamueleza mpaka akamaliza. Wakati Wahshi amueleza Mtume, Mtume machozi yamtirizika sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya kumalizika, Mtume akamwambia Wahshi, Uislamu wako tumeukubali, wewe ni Muislamu. Ampokea Uislamu nani? Ampokea Uislamu mtu aliyemuulia ammi yake, tena ammi aliyekuwa akimpenda. Mtume amwambia Uislamu wako tumeukubali, wewe ni Muislamu, lakini ukija katika majlisi ambayo mimi niko, usikae hapa mbele mbele, nikikuona nitamkumbuka Hamza. Wewe ukija kule nyuma nyuma unisikie sauti tu, lakini usikae mbele mbele. Hakuna riwaya, hakuna hadithi hata moja ambayo Mtume baada ya hilo tukio ameketi hata siku moja yuwaambia masahaba, muangalieni yule Wahshi. Wahshi alikuwa ni mweusi, muangalieni ile jamaa jeusi lile anulia ammi yangu, alafu ankuja hapa ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammad. Si ukubali Uislamu hata siku moja, kwa sababu Mtume atufundisha ya kwamba ni kweli Wahshi amelifanya lile katika ukafiri, leo amesilimu, leo amejua makosa yake. Kwa nini nimchukue Wahshi kwa makosa aliyofanya katika jahilia? Huyu ndiye Mtume Muhammad ambaye leo, ndugu zangu Waislamu, tulipokuwa tumeacha kuisoma sira yake, tumefika hapa ambapo leo tumefikia. Kila mmoja aishi maisha anayoyataka yeye na aona kuwa maisha yake yeye ndiyo maisha ya Qur'ani, ndiyo maisha ya Sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, nisiwachokeshe na mifano mingi, lakini nimalizie na mfano wa Fathi Makka. Angalia Mtume namna sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiangalia maswahaba wake. Wakati wa kufutahiwa Makka, watu waliingia Makka kwa njia mbili. Makka kuna barabara ya juu na kuna barabara ya chini. Mtume Muhammad aliyagawanya majeshi mara mbili. Jeshi moja akawa yu aliongoza yeye, akaingia na barabara ya juu. Jeshi moja akamwambia Sayyiduna Khalid, hili utaliongoza wewe, mutaingia kwa barabara ya chini. Na hakuna kupigana ila mtu ambaye amewatolea silaha. Mtume katika barabara yake ya juu hakupigana na mtu. Sayyiduna Khalid wakati waingia, kuna watu kama watano walisimama akapigana nao, wale watu wakakimbia. Mtume Muhammad akasikia ile habari kwamba Sayyiduna Khalid kuna watu wamemsimamia kule akapigana nao. Akamwambia mmoja katika masahaba, nenda ukamwambia Khalid yarfa yadahu min alqatli, auinue mkono wake kutokamana na kuua. Yule sahaba akaelewa kwamba Mtume amwambia Khalid, kila atakayepita mbele muue. Yule alipofika akamwambia Mtume asema, apitae mbele yako awe ana silaha awe hana silaha, apitae angusha kichwa chini. Sayyiduna Khalid kwa kuwa ndio salamu aliyoletewa na ni salamu yatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amuonaye. Kuna makafiri wakaangalia hii hali, jamaa, mbona huyu atuua sana huyu na Mtume ameingia na njia ile haui. Akaondoka mmoja akamwendea Mtume, amwambia Mtume, ya Rasulullah, Khalid yuamaliza watu huko. Mtume Muhammad akaenda mwenyewe akamwambia Khalid, mimi nakutumania salamu, uache kuua, waendelea kuua. Khalid akamwambia Mtume, la ya Rasulullah, fulani uliyemtuma ankuja akanambia nimalize. Mtume akamwita yule bwana, amwambia nilikwambiaje? Yule bwana ambaye unaniambia nimwambie Khalid yarfa yadahu min alqatl, Auinue mkono wake kutokana na kuwa mimi nimeelewa kuwa sasa ndio afanye kazi. Yani huko nyuma ilikuwa hajaua, sasa ndio auwe. Kwa hivyo mimi nilipofika ninamwambia Mtume asema endelea. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia subhanallah, mimi ninakwambia mwambie Khalid asiue, wewe umeelewa kuwa aendelee kuua. Ule sahaba akanyamaza, amwambie Mtume lugha gani? Akamwambia Mtume maneno mafupi, akamwambia ya Rasulullah, aradta Allah, aradta amran wa arada Allahu amran fakana iradatu Allahi fawqa iradatik. Wewe umetaka Khalid asiue, lakini Mungu alikuwa yuwataka Khalid awaue hawa waliuliwa, na mpango wa Mungu uko juu ya mpango wako. Kwa hivyo haya yaliyofanyika ndio mpango wa Mungu ya Rasulullah. Mtume akamwambia basi yankwisha. Sasa ndugu zangu Waislamu, unapoyasoma haya katika sira ya Bwana Mtume Muhammad, lazima tuyachukue tuyatie katika maisha yetu. Uislamu ndugu zangu, kwanza hausahau jema la mtu, na hata mtu akifanya kosa, Uislamu hausahau ule wema aliyoufanya kabla. Na wallahi mifano ni mingi, leo tutaka tuichukue, lakini kwa ufupi ndugu zangu Waislamu, tuondokeni katika Ijumaa ya leo na sauti ya kuwa lawama nyingi hazileti mahaba, lawama nyingi zajenga uadui. Tuondokeni katika hutuba yetu ya leo tukielewa ya kwamba lawama zina kipimo, lawama zikizidi kipimo huleta uadui. Tuondokeni katika Ijumaa yetu ya leo tukijua ya kwamba si kila jambo hulaumiwa, mambo mengine mtu hunyamaza akajua huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Tuondokeni katika Ijumaa yetu ya leo ndugu zangu tukijua ya kwamba hata mtu kama leo amefanya kosa, lakini kama jana alifanya wema, ukumbuke ule wema wa jana, ulisahau hili kosa la leo. Usilichukue kosa la leo ukalifanya ndiyo msingi ukausahau wema aliyofanya jana. Katika wakeze Mtume, Mama Hafsa alikuwa na ulimi mkali, mtoto wa Sayyidina Umar alikuwa na ulimi mkali. Kwa lugha ya leo alikuwa akijibishana na Mtume. Mtume akisema akinyamaza, na Mama Hafsa naye atasema. Yale mambo yalifika mahali Mtume akamuudhi, akampa talaka Mama Hafsa. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril, amelala siku moja baada ya kupewa talaka. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril alayhi salam, aambiwa Mtume, kweli huyu ana ulimi mkali, lakini kumbuka huko nyuma yukoje. Mtume aambiwa na Sayyidina Jibril, Mola yukupigia salamu na akwambia umregelee Hafsa. Kwa nini? Fa innaha sawamatun qawwama, kwa sababu ingawaji ulimi wake ni mkali, lakini usiku husimama akaswali na mchana huwa anaswaumu. Kwa hivyo ulimi wake ni mkali, lakini kumbuka na haya mazuri ambayo kwamba anayo. Wa innaha zawjatuka fi dunya wal akhirah, na huyu atakuwa ni mkeo hapa duniani na atakuwa ni mkeo kesho akhira. Mtume akamrejelea Mama Hafsa. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie na sisi tuwe na tabia za Mtume Muhammad. Mtume Mwenyezi Mungu atujalie tabia zetu ziwe mzuri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.